Mkurugenzi Musa ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa soko la samaki na mbogamboga Tumbe la Micheweni juu ya kulifanyia ukarabati soko hilo na uwekaji ndani mtambo wa barafu pamoja na ujenzi wa paa.
Serikali itawezaje kulimaliza hili soko na kuliweka katika utaratibu mzuri baada ya malalamiko ya wananchi kufuatia na hayo mambo mengi yaliyopita, kwamba ndani ya mwingiliki joto na mambo mengine. Ndipo sasa tukapeleka salamu zetu serikali kuu kupitia wizara yetu ya kilimo na serikali kuu kwa utaratibu ambao tayari ndani ya mwaka huu ulikwisha upanga. Ndio kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe kaangalia na kapitisha bajeti ya kufanya ukarabati, ya kuweka uzuri, ya kutengeneza mambo yaende katika utaratibu unaostahili. Kilichokuwa kinasubiriwa kimoja tu, je, mashirikiano kati ya taasisi yetu ya idara au wizara na wananchi yakoje?
Akiyataja matengenezo mengine yatakayofanywa katika soko hilo, amesema ni ujenzi wa mtaro wa kuoshea samaki na ubomoaji wa sehemu ya madirisha kwa ajili ya kupitisha mwangaza ndani ya soko hilo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Micheweni Salama Mbaruku Hatibu amewataka wananchi wa Tumbe kushirikiana katika maendeleo ya soko hilo ili liweze kuzalisha ajira mbalimbali ambazo zitakomboa kiuchumi.
Lakini chengine ni ile mashine ambayo leo umesema kwamba mimi leo ishaingizwa humu ndani. Mimi nashukuru sana na niwaambie tu watu wa Tumbe kwamba maendeleo haya tunayoyasema ndio haya ndio maendeleo aliyoyaleta mwenzetu, na hizi ndio jitihada za serikali.
Katibu wa soko la Tumbe Suleiman Hassan Makame pamoja na wavuvi wa eneo hilo wamesema kumalizika kazi ya ufungaji wa mtambo huo utawezesha kuongeza mapato ya soko la Tumbe, kwani wataondosha suala la kununua barafu kutoka Kenya.
Kwa sababu tukiangalia kuna watu wanasafirisha samaki hapa Pemba ama wanahifadhi samaki, lakini kuna barafu maalumu za kuhifadhia samaki kwa muda mrefu Pemba nzima hazipo. Ni mashine hii inayofungwa hapa Tumbe ambayo sasa badala ya kuagizia barafu ile kutoka nje ya nchi, sasa hivi watu wa Pemba watachukua barafu hapa Tumbe. Kwa hiyo tunatarajia kuna mambo mengi tutayapata au pesa nyingi tutazipata kutokana na hii mashine baada ya kufanya kazi.
Matengenezo ya soko la samaki na mbogamboga Tumbe la Micheweni yanatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 10 hadi 15 kwa makisio, fedha ambazo zitatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni ahadi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa idara ya maendeleo ya uvuvi Zanzibar. Nikiripoti ni Raya Ahmada, ZBC.